Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru kwa nafasi, na kwanza ni mshukuru Mwenyezi Mungu kwa afya njema na leo tuko salama. Lakini pili tumpongeze Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kweli kwa heshima kubwa ambaye ametupa majimboni kupitia miradi mingi ya maendeleo. Jimbo la Kiteto, Mheshimiwa Naibu Spika, ilinufaika sana. Tumepata shule mpya za sekondari 3, madarasa karibu 57 ya shule shikizi 18. Tumepata VETA, ambulance, magari mawili, vituo vya afya na miradi mingi sana. Kwa hiyo kwa kweli tunasema kwa dhati kabisa wananchi wa Kiteto wanamshukuru Dr. Samia kwa miradi mingi sana, na nadhani amewajengea waheshimiwa wabunge heshima kubwa sana kwenye majimbo yao. Mheshimiwa Naibu Spika, niwapongeze mawaziri wa TAMISEMI, makatibu wakuu na watumishi wote kwa kazi ambayo wanaendelea kufanya ya kumsaidia Mheshimiwa Rais kusimamia miradi ya TAMISEMI. Baada ya pongezi hizo, niseme changamoto za jimbo la Kiteto kwa sasa. Kwanza sisi tuli 2021-22 tukubaliana hapa kwamba kwa sababu kuna uhitaji mwingi wa vituo vya afya, tulikubaliana tumalizane na vituo vya afya vya tarafa kwanza kabla hatujaenda kwenye kata. Kiteto mpaka sasa tunadai vituo vya tarafa vitatu, tarafa ya Makame, Kibaya na Dosidosi. Lakini vile vile tuleta maombi ya vituo vya kimkakati vya Matui na Dongo. Sasa nilikuwa naombeni sana watu wa TAMISEMI, tukisema tumalizane na tarafa kwanza, tumalizane na tarafa kwanza kabla hatujaenda kwenye kata zingine. Itakuwa very unfair kama kuna wengine wanajenga za kata wakati wengine sisi tunahangaika na za tarafa. Kwa safari nawaambia tu kwamba tunataka hizo za tarafa. Mheshimiwa Naibu Spika, TARURA, jimbo la Kiteto ni kubwa sana, ni size ya mikoa, baadhi ya mikoa, na mtandao wa barabara ni mkubwa sana, ni karibu kilomita 1000 kama na 291 hivi, lakini bajeti tunayopata ni ndogo sana, ni 2.8 bilioni. Uhalisia Mheshimiwa Naibu Spika, ilitakiwa tupate zaidi ya bilioni 11, lakini kwa sababu sisi ni waungwana sana, sisi tunataka nyongeza tu ya bilioni 5. Tuongezee kutoka bilioni 2.8 ikifika bilioni 5 tutaweza kuhangaika na barabara. Na tena kwa mvua zinazoonyesha sasa, miundombinu imeharibika sana, barabara kutoka ni kama hakuna mawasiliano kati ya Tanga na Kiteto kwa sababu barabara hiyo ni mbovu sana, lakini barabara nyingi zimeharibiwa na mvua. Kwa hiyo tunatarajia tathmini inayoendelea ya kuangalia miundombinu iliyoharibika Kiteto mtupe kipaumbele. Mheshimiwa Naibu Spika, kuhusu hospitali yetu ya wilaya, tunashukuru mmetupa milioni 900 kwa ajili ya zile hospitali za wilaya kongwe, lakini niseme tu bado kwa sababu wilaya ya Kiteto ni kubwa, imezungukwa karibu na wilaya 7, kwa tunaomba bado kuna upungufu wa miundombinu. Tunaomba TAMISEMI muangalie Kiteto bado tuna jengo la dharura, Emergency Medical Department, ICU, RCH, Reproductive Child Health, jengo la X-ray. Tukipata majengo haya itafanya hospitali hii ya Kiteto iwe full fledged, na kwa sababu ina hudumia watu wengi sana na wilaya nyingi zinazopakana, mkitupa kipaumbele hicho wananchi wa Kiteto watakuwa wamefurahi sana. Lakini jingine ambalo ni ushauri, ipo miradi ya wananchi ambayo ni mabweni, zahanati, madarasa. Wapo wananchi wa Kiteto ambao kwa nguvu zao wenyewe wamejenga zahanati mpaka kufikia kwenye lenta, madarasa na mabweni. Tunaomba TAMISEMI sasa, hebu mtafute pesa maalum ambaye kazi yake ni kuhangaika na miradi ya wananchi ambayo wananchi wametumia nguvu nyingi sana kumalizia. Leo ukienda Mbigiri Kule wana zahanati yao, Magungu wamejenga bweni, lakini maeneo mengine kama Krashi, Zambia, Ilala, wananchi hawa ili tuwatie moyo, na kwa sababu sera ya serikali ni kwamba wananchi wakishafikisha miradi yao mahala, serikali itapokea na kumalizia. Kwa hiyo kama mtaweza kutafuta pesa maalum kwa ajili ya miradi tu ambayo wananchi wamehangaika kufikisha pahala, itawafanya wananchi mwatie moyo zaidi na waendelee kufanya juhudi za kushirikiana na serikali kujenga miradi ya maendeleo. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, 10% ya pesa zinazotoka halmashauri, tumesikia hapa kwamba mmetengeneza formula ya kuanza na halmashauri karibu 10 hivi na zingine ziendelee, lakini mmesema sheria itabadilika. Sasa ni vyema tukafahamu kama ni swala linaanza mwezi wa 7 mwaka huu, basi sheria na kanuni ambazo zinahitajika ziwe zikamilika mapema sana ili wananchi wasiendelee kuchelewa kusubiri mabadiliko ya sheria. Mheshimiwa Naibu Spika, Kiteto ina shule mbili tu za kidato cha 5 na cha 6. Tulishaleta maombi TAMISEMI na timu ilitumwa kwenda kuangalia shule zetu hizo, shule za Ndido, Dongo, Njoro, Dosidosi na Sunya. Sasa tunaomba majibu sasa kwamba ni lini mtapandisha hadhi shule hizi ambazo TAMISEMI ilikuja kuziangalia kwa ajili ya kidato cha 5 na cha 6. Kiteto kuwa na shule mbili tu za kidato cha 5 na 6 si sawa. Kwa hiyo tunaomba hebu mtoe kipaumbele ili wananchi wa Kiteto wapate kunufaika na miradi hii ya maendeleo. Mheshimiwa Naibu Spika, imezungumzwa habari ya CSR na serikali ina mapendekezo kwamba wanataka kutengeneza formula mpya kwa ajili ya CSR. Na kwa sababu kamati inayosimamia TAMISEMI vile vile inakubaliana na wazo hili, mimi nadhani ni vyema mfanye hivyo haraka ili CSR ipate kuwa na manufaa kwa Watanzania wengi ambao wapo vizuri. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, nitumie pia nafasi hii kumpongeza Mheshimiwa DC wangu wa Kiteto na mkurugenzi, kwa kweli wanafanya kazi nzuri sana. Na yale magari ambayo mnataka kununua hizi wilaya ambazo ni mikoa ni kubwa, ni afadhali mtoe kipaumbele ili wakapate kufanya kazi nzuri zaidi ya kuwahudumia Watanzania. Mheshimiwa Naibu Spika, shule za sekondari bado mimi na kata karibu mbili hazina shule za sekondari. Kata ya Makame na kata ya Laiseri. Nashukuru kwa zile tatu mlizotupa, lakini kwa sababu sera ya nchi ni kuwa na kila kata iwe na sekondari, ni vyema basi mkatupa kipaumbele tukapata shule mbili mpya za sekondari, tumalizane na habari ya kata. Alafu mbaya zaidi, kati ya hizo kata mojawapo anatokea mbunge hapa. Kwa hivyo ni vyema mkatoa kipaumbele hicho. Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya kusema haya kwa machache hayo, mimi naomba kuunga mkono hoja na tuwasupport TAMISEMI wapitishe bajeti yao. Asanteni sana na Mwenyezi Mungu awabariki.